Tuombe. Ee Bwana, wabariki watumishi wako na waongoze kwa ufunuo wa vipaji vya neema yako, ili wakiwa hai katika matumaini, imani na mapendo, wadumu daima katika kuzishika kiaminifu amri zako. Kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anaishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu milele na milele.
Somo la kitabu cha Mwanzo. Bwana alimtokea Ibrahimu karibu na mialoni ya Mamre, alipokuwa ameketi mlangoni pa hema yake mchana wakati wa hari. Akainua macho yake akaona, na tazama, watu watatu wamesimama mbele yake. Naye alipoona alipiga mbio kuwalaki toka mlangoni pa hema, akainama mpaka nchi, akasema, Bwana wangu, kama nimeona fadhili machoni pako, na kuomba usinipite sasa mimi mtumwa wako. Na yaletwe basi maji kidogo, mkanawe miguu, mkapumzike chini ya mti huu. Nami nitaleta chakula kidogo, mkaburudishe moyo, baadaye muendelee, iwapo mmemjia mtumwa wenu. Wakasema, Haya, fanya kama ulivyosema.
Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Luka. Ikawa katika kwenda kwao, Yesu aliingia katika kijiji kimoja. Mwanamke mmoja jina lake Martha akamkaribisha nyumbani kwake. Naye alikuwa na ndugu lake aitwaye Mariamu, aliyeketi miguuni pake Yesu akasikiliza maneno yake. Lakini Martha alikuwa akihangaika kwa utumishi mwingi. Akamwendea akasema, Bwana, huoni vibaya hivyo ndugu yangu alivyoniacha nitumike peke yangu? Basi mwambie anisaidie. Bwana akajibu akamwambia, Martha, Martha, unasumbuka na kufadhaika kwa ajili ya vitu vingi, lakini kinatakiwa kitu kimoja tu, na Mariamu amelichagua fungu lililo jema ambalo hataondolewa. Neno la Bwana. Wapendwa taifa la Mungu, leo tunaadhimisha Dominika ya 16 ya mwaka C wa Kanisa, kipindi cha kawaida. Na katika masomo yote matatu tuna dhamira kuu: kuwajibika bila manung'uniko na kusikiliza kwa utulivu. Kuwajibika bila manung'uniko na kusikiliza kwa utulivu. Sisi sote kwa namna moja au nyingine tu viongozi, aidha baba, mama, kaka, dada, padre, mwalimu. Na kwa sakramenti ya ubatizo tumepewa hiyo hadhi kubwa ya kuwa makuhani, manabii na wafalme. Lakini sote kwa nyakati tofauti tumerudia maneno ya Martha, Bwana, huoni vibaya hivyo ndugu zangu wanavyoniacha nitumike peke yangu? Nani kati yetu hajawahi kusema hayo maneno? Inawezekana tumeyasema mara nyingi bila kutafakari, na hivyo tukaingia kwenye mgogoro wa kimahusiano ndani ya familia zetu, ndani ya jumuiya zetu, na hata kwa ujumla ndani ya taifa. Tunawajibika, tunatumika, lakini nafika mahali, mbona wamekaa? Mbona hawafanyi vile? Mtume Paulo anatuambia, najivunia mateso ya Bwana wetu Yesu Kristo. Najivunia kuihubiri habari njema ambayo kwayo ninakombolewa, ambayo kwayo ulimwengu umewekwa huru. Hiyo ndio sifa ya Mkristo Mkatoliki, kujivunia mateso ya Kristo, kwamba yale ambayo ninayofanya ni kwa faida ya mwanadamu, kwa ajili ya ukombozi wa mwanadamu, sio kwa ajili ya majionyesho yangu. Ninapoanza kunung'unika, maana yake nia yangu ya kwanza haikuwa sahihi, na ndio maana nachoka. Ni katika dhamira hiyo, ni katika Na mkutano ambao tutamalizia na uchaguzi. Nini maana ya kuwa kiongozi? Kabla ya kuangalia nini maana ya kuwa kiongozi, nini maana kwanza ya kuwa mlei? Katika Kanisa Katoliki, mlei ni mwamini aliyebatizwa ambaye hajapokea daraja takatifu, yaani sio padri na wala sio mtawa. Masista na mabradha ambao tunao hapa hawapo kwenye kundi la walei. Sisi sote ambao hatuko kwenye hizo ngazi mbili, aidha wewe sio padri au wewe sio mtawa, basi ni mlei. Hivyo kiongozi mlei ni Mkristo anayechukua jukumu la kuongoza na kuhudumia wenzake katika maisha ya imani, ibada na utume wa kijamii na jumuiya. Sio kama padri wala sio kama mtawa, bali akiwa ni sehemu hai ya kanisa linalotenda kazi duniani. Kwa hiyo wewe ambaye hauko kwenye kundi la upadri, kwenye kundi la utawa, unapokuwa kiongozi, wito wako ni kuongoza na kuhudumia wenzako, kuwaongoza na kuwahudumia katika maisha ya imani, ibada na utume wa kijamii na kijumuiya. Wakati mwingine tumejisahau, tunapochaguliwa tunavaa hadhi ya upadri, ukwani, tufanye mamlaka ya kipadri. La hasha! Ndio maana ni muhimu sana kufahamu kwamba ninakuwa kiongozi kama mlei, na padri anapopangiwa hapa anakuwa kiongozi kama paroko. Kwa na yeye anatenda kulingana na hadhi yake. Kiongozi huyu anatekeleza utume wake ndani ya ulimwengu kwa kutakatifuza mambo ya kila siku, akishiriki kikamilifu katika maisha na utume wa kanisa. Kwa kumbe, kama kiongozi mlei, unaitwa, unaalikwa na kanisa kuyatakatifuza ya ulimwengu, kuanzia ngazi ya jumuiya pale nyumbani kwangu, ngazi ya familia kule nyumbani kwangu, ngazi ya jumuiya, nianze kuyatakatifuza. Haya tunayasoma katika ule waraka wa Mtaguso wa Pili wa Vatikano, Lumen Gentium namba 31 na kuendelea. Walei wanaitwa na Mungu kuendeleza kazi ya wokovu ndani ya mazingira ya kidunia, katika kazi zao, maisha ya kifamilia na majukumu ya kijamii. Hali kadhalika pia tunasoma hayo katika Katekisimu ya Kanisa Katoliki namba 898. Waamini walei wanaitwa na Mungu ili wakiishi katika mambo ya kidunia wayatakase kama chachu ndani ya tonge lolote. Kumbe unapokuwa mtumishi, unapokuwa kiongozi ndani ya jumuiya, wajibu wako ni kuyatakatifuza malimwengu. Kwa hiyo hauitwi kuwa bosi, hauchaguliwi kuwa mfalme, bali kuwa mtumishi. Rejea ile Injili ya Mathayo ambayo aliye mkubwa na awe mtumishi wa wote. Zipi basi sifa za kuwa kiongozi ndani ya kanisa, na hasa wakati huu ambao tunajiandaa kuwa viongozi kwenye jumuiya zetu? Moja, imani na maadili thabiti. Kiongozi mlei lazima awe na imani imara kwa Kristo na kufuata maadili ya Kikristo. Kumbe unapochaguliwa kuwa kiongozi, uwe na sifa ya imani ya Kanisa Katoliki. Mfano, kanisa linaposema kutoa mimba ni dhambi, haijalishi niko kwenye ngazi gani kwenye serikali, napaswa kusimamia imani ya kanisa na mafundisho yake kwamba utoaji wa mimba ni dhambi, full stop. Sababu imani yako inatetewa na inalindwa hata na sheria ya nchi.
Haijalishi kwamba niko serikalini ofisini au niko kanisani parokiani, napoambia swala la uuaji ni dhambi, full stop. Kwa niwe na hiyo imani na maadili ya Kikristo. Warumi 12:2, Paulo anatuambia msiige maana ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu. Kwa hiyo tunapokwenda kuwachagua viongozi, na wengine tumeshaanza kuchagua viongozi, tuwaangalie viongozi ambao wana sifa hiyo ya imani na maadili. Imani na maadili hayapingani. Ni kama mabawa ya njiwa, lazima yawe kushoto na kulia ili njiwa aruke. Huwezi kujiita Mkristo kama huna maadili, na huwezi kujiita Mkristo kama huna imani. Mbili, ufahamu wa mafundisho ya kanisa. Sifa ya pili ya kiongozi, ayajue mafundisho. Sasa wakati mwingine tunakuwa na viongozi ambao hawayajui mafundisho ya kanisa. Matokeo yake ni nini? Ni vurugu, ni mkanganyiko. Je, huyu ambaye tunamchagua kuwa kiongozi wetu anayajua mafundisho ya kanisa Katoliki? Tusichaguane kwa sababu tu tumemwona huyu mzee anaonekana ana sura nzuri. Uongozi sio sura nzuri, sio kitambi, sio pesa, sio mali. Uongozi wa kanisa ni utumishi. Je, anayajua mafundisho? Kwa sababu tunamtarajia huyu kiongozi awe mwalimu wetu. Atatufundisha nini kama hayajui mafundisho ya kanisa? Tatu, roho ya huruma na uaminifu. Sifa ya tatu, tumwangalie mtu ambaye ana roho ya huruma na uaminifu. Je, ni mtumishi? Je, ni mtu ambaye yuko tayari kujitoa kwa ajili ya wengine? Ni mwaminifu? Atayatunza matakatifu? Nne, uadilifu wa maisha ya kila siku. Sifa ya nne ya kiongozi, awe na mwadilifu kila siku. Maanake maneno yake na matendo yake yaoane kila siku ya maisha yake. Aishi maisha yanayoshuhudia Injili katika familia, kazini na jamii kwa ujumla. Kwa kipimo, kwa kuwa tunafahamiana kwenye jumuiya zetu, je, ndani ya familia yake ana mahusiano mema na mwenzake wa ndoa? Ana mahusiano mzuri na wazazi wake? Ana uhusiano mzuri na majirani zake? Huo ndio uadilifu wa kila siku. Ana mahusiano mzuri na jamii inayomzunguka katika eneo lake la kazi, ni mtu anayejitambua. Tano, uwezo wa kushirikiana. Kiongozi awe na uwezo wa kushirikiana na wengine, sio mtu anayejimilikisha mamlaka au madaraka yote, ambaye anataka kufanya kila kitu peke yake aonekane. Hatumtafuti superman au superwoman, tunamtafuta mtumishi, mtu ambaye anaweza kushirikiana na wengine. Bahati mbaya jamii yetu na hata Tanzania tunatafuta superwoman, superman, kwamba mimi kila kitu ni mimi. Hapana, hamna. Katika utumishi, mwisho wa siku ndiye atakayesifiwa ni yule ambaye ana mamlaka ya mwisho. Lakini je, huyu anayesifiwa amewashirikishaje wengine katika kuyafikia yale malengo? Anatambua mchango wa wale anaoishi nao, anaofanya nao kazi. Uwezo huu wa Kiongozi mlei awe mtu wa ushirikiano na majadiliano ndani ya kanisa, hasa na viongozi wa kiroho, yaani makleri na waaminifu wengine. Kwamba huyu kiongozi wa jumuiya awe tayari kushirikiana na paroko, awe tayari kushirikiana na mapadri ambao wanahudumu katika eneo husika, sio ambaye kila wakati paroko hayuko sahihi, lakini pia awe tayari kushirikiana na viongozi wenzake. Kuna changamoto wakae wajadili. Sifa hiyo ya ushirikiano. Upi wajibu wa kiongozi mlei? Katika ule waraka wa pili wa Vatican, waraka wa Vatikani ya pili, mkutano mkuu wa mitume ya pili, kuhusu utume wa walei, tunapata haya. La kwanza kabisa, kushiriki katika utume wa kanisa. Kwa kuwa wote kwa ubatizo wanaitwa kuwa watakatifu, kiongozi mlei ana jukumu la kushiriki kikamilifu katika uinjilishaji, malezi ya imani na huduma kwa jamii. Kwa ninapochaguliwa kuwa kiongozi, nitambue wajibu huo, ninashiriki katika utume wa kanisa kiimani, na ndio maana lazima nijue mafundisho ya kanisa. Katika jamii, kanisa linafundisha nini juu ya maisha ya jamii? Kisiasa, kanisa linafundisha nini juu ya siasa? Na hapa kwenye siasa mara nyingi tumetafsiri vibaya. Siasa sio matusi, siasa sio mabishano, siasa sio mashindano. Siasa kwa tafsiri fupi na nyepesi, mahusiano ya kimamlaka ndani ya jamii. Kama tunavyosema dini, dini ni uhusiano kati ya Mungu na mwanadamu au mwanadamu na muumba wake. Siasa ni mahusiano kati ya watawala na watu wanaotawaliwa au watawaliwa na watawala. Na ndio maana haki, uadilifu, utu vitunzwe. Na ndio maana tuna mamlaka ya kumwajibisha nani? Anayetuongoza au anayetusimamia. Hiyo ndio siasa. Hayo mengine ni porojo, ni matusi. Na ndio maana sisi sote hapa, kama anavyotuambia mwanafalsafa Aristotle, kwamba kwa asili mwanadamu ni mwanasiasa, kwamba ni mtu ambaye anapenda kukaa kwenye jumuiya yenye utaratibu. Kwa mimi kama padri ninapotoka nje tayari ninaingia kwenye jumuiya ambayo ina utaratibu, napaswa ni uheshimu utaratibu uliopo wa jamii yangu. Kwa hiyo lazima nipaswe kumtambua mwenyekiti wangu wa mtaa. Hiyo ndio siasa. Hayo mengine ni bla bla na maigizo ambayo mara nyingi yanapelekea kuumizana. Kwa kama kiongozi wa kanisa katika ngazi ya jumuiya, unawasaidiaje hawa ambao wako kwenye utawala wa kijamii kujenga mahusiano yaliyo hai na ya haki ndani ya familia zetu, ndani ya jamii zetu? Ni wajibu wako, sababu wakati mwingine pia wewe unakuwa ni kiongozi kwenye jamii kule. Sasa usiseme kwamba eti hili na hili halioani, yanaoana, sababu mwanadamu ni yule yule. Wajibu wa pili, kukuza haki na amani katika jamii. Kwa kuwa wako katikati ya dunia, viongozi walei wanao wajibu wa kueneza mafundisho ya kijamii ya kanisa kuhusu haki, Wajibu lazima litambue utu wa kila mmoja. Kazi ya mwenyekiti wa parokia na wenye viti wote ni malezi ya familia na ndoa. Makamu mwenyekiti ni liturujia, katibu msaidizi uinjilishaji. Hao wote wana majukumu yao, lakini wote wamewekwa katika msingi mmoja, kusimamia haki na amani. Lakini pia wajibu mwingine wa kiongozi ambaye tunamchagua, malezi na uongozi ndani ya kanisa, kwamba huyu kiongozi atambue kwamba ana wajibu wa kulea, wa kutulea sisi. Kazi ya walei ni kuingiza roho ya Kikristo katika mtiririko wa maisha ya kila siku ya jamii. Kwa tuwe na viongozi ambao hawana aibu au hofu ya kutulea, ambao hawataogopa kutukemea tukikosea. Baadhi ya matatizo ya ndoa, ya mahusiano yangeweza kuishia kwenye jumuiya zetu kama tutakuwa na viongozi ambao, hasa mwenyekiti ambaye anaweza kusimamia ndoa yake kwanza ili awe shuhuda wa familia nyingine. Lakini mkimchagua kwa sababu ya kitambi, kwa sababu ya pesa, kwa sababu ya mali, ataishia kuwa msanii tu. Kumbe wapendwa, tuangalie viongozi ambao wataweza kutulea na kutushuhudia huo utume wetu. Changamoto katika mwongozo mfupi ambao jimbo letu la Dar es Salaam limetupatia, kuna changamoto takribani 50 ambazo zimeainishwa, lakini nimechagua 4 tu sababu ya muda wetu. Ya kwanza, changamoto ni kampeni za siri. Katika uongozi wa kanisa hakuna kampeni, iwe ya wazi au ya siri, sababu huu uongozi wa kanisa ni utumishi, ni majitoleo, hatuingii kutafuta manufaa fulani. Usihitaji kupiga kampeni, kupiga kampeni mahali popote pale, bali tusali. Tukirejea Matendo ya Mitume waliposali ili kumpata Matias kuingia katika ile timu ya mitume 12. Kumbe wapendwa, katika jumuiya zetu tusali kuwapata viongozi. Tuache kampeni za siri au hata za waziwazi, kwamba eti huu sasa ni wakati wetu kufanya nini? Wakati wako kufanya nini? Hakuna maana yoyote kupiga kampeni katika uchaguzi ndani ya kanisa, ndani ya jumuiya zetu. Lakini changamoto ya pili ambayo imeonekana katika jimbo letu, baadhi ya waamini kukataa kuwa viongozi wakati wana sifa ya uongozi. Yona alipotumwa aende Ninawi alitoroka, akasema nikiwaambia watabadilika, na wakibadilika Mungu atawasamehe. Sasa wakati mwingine na mtazamo huo kwamba kwa nini mimi nisumbuke na hawa watu? Kwanza mimi sio wa hapa. Ndiyo, wewe sio wa hapa, lakini wewe ni mwanaparokia wa parokia yetu. Kwa hiyo una wajibu wa kuchaguliwa na kuwachagua watu husika. Kwa hiyo usitoroke, kwa sababu unapotoroka ndipo wale wasio na uadilifu, Yezebel. Yezebel ni yule malkia ambaye alikuwa muovu. Alipochaguliwa malkia muovu, akajichagulia manabii wasio waadilifu. Sasa unapokimbia uongozi kwenye jumuiya yako au kwenye parokia, unamruhusu yule muovu aingie katikati na apande mbegu ya uovu. Alafu kesho unaanza kunyosha kidole, huu uongozi ni bure kabisa, hakuna kitu. Lakini wewe ulitoroka. Mpendwa, usikimbie wajibu huu, na wala siku ya uchaguzi usitoroke. Kuwa pale, shiriki na wenzako, chagua viongozi ambao wataijenga jumuiya yako, wataijenga parokia yako katika uadilifu. Ukitoroka utamruhusu yule muovu apande magugu yake na kuharibu jumuiya na kuharibu parokia yetu.
Namba 4 na ya mwisho ni udanganyifu. Mara nyingi tunakuwa wadanganyifu. Mtu amemaliza muda wake wa uongozi, maana yake ni 3, 3, 3, 9, kipindi kimeisha. Sasa mtu atakwambia nina kale karobo kangu, kwa sababu nilichaguliwa katikati, nataka nimalizie karobo. Karobo gani? Hakuna cha karobo wala kanusu. Vipindi vitatu vimeisha, waruhusu wengine waingie. Usitafute visingizio vya kutaka kuchaguliwa tena. Lakini pia udanganyifu kuhusu maisha ya kiroho. Wengine tunajifanya kwamba nimekosa Roho Mtakatifu au tayari nina ndoa ili tu uchaguliwe. Haina maana yoyote, kwa maana Mungu hadhihaki, Mungu hadanganywi. Ndiyo maana Ahabu aliadhibiwa kwa sababu alitaka kujifanya kwamba yeye ni mkamilifu. Tusiwe waongo kwenye sakramenti. Tusijionyeshe kwamba tunaishi maisha ya Kikristo wakati hatuyaishi. Hizo ni changamoto nne ambazo nimeona kwamba ni muhimu tutafakari pamoja, ili tuepuke kuwa na viongozi ambao hawatufai katika maisha ya kiroho ya kanisa. Kwa kumalizia, kiongozi mlei ni sehemu hai ya mwili wa Kristo. Kwa ubatizo wake amepewa heshima na wajibu wa kushiriki katika maisha ya utumwa wa kanisa. Kwa sifa zake za kiroho, kimaadili na kijumuiya, anaitwa kuwa chombo cha mageuzi, si tu ndani ya kanisa bali pia katika jamii nzima. Kwa hivyo, kanisa linahimiza waamini walei wawe viongozi wa kweli wanaoshiriki kikamilifu katika kujenga ufalme wa Mungu kwa mwanga wa neno la Mungu, sakramenti na mafundisho ya kanisa. Petro Mtakatifu katika nyaraka wake anatukumbusha kila mmoja anapaswa kutumia kipaji alichojaliwa na Mungu kwa faida ya wengine kama wakili wema. Kumbe viongozi tunaitwa kuwa wakili wema. Tutakuwa wakili wema tukiwajibika bila manung'uniko, tukiwajibika katika kumsikiliza Kristo, tukiwajibika katika kuwasikiliza wengine. Tumwombe Kristo katika Dominika hii, tunapoendelea na maandalizi na tunapoendelea pia kujiandaa kwenye baadhi ya jumuiya yetu ya Januari, tuwe tayari kuwajibika bila manung'uniko, tuwe tayari kuwasikiliza wengine na hasa zaidi kumsikiliza Kristo katika neno lake na katika Ekaristi Takatifu. Tumsifu Yesu Kristo.
Kwa njia ya